Naomba serikali ya kwamba wakati hiyo factory ilikuwa inapeanwa, kuna mkataba ulifanyika ya kwamba Rai alipewa rights ya kukata miti kwa forest zote Kenya mzima. Hiyo license aondolewe kwa sababu hajafungua hii factory na anachukua hizo miti instead kukatia license ya pan paper anazipeleka kwa factory yake ya Rai. So mimi naomba wale waliompea license ya kukata miti kila forest yote ya Kenya, tafadhali hiyo license inatakana ifanywe nini? Ikuwe cancelled.
Bungoma katika serikali hii yake iko very key. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wa Bungoma walijitoa zaidi ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto amekuwa rais wa Kenya. Hata hivyo, pia tunaomba ya kwamba amerudi na anahitaji kuwakumbuka, anahitaji kuleta miradi yenye inaweza kusaidia wananchi wa Bungoma. So tunataka waje na miradi mipya, walete hata factory moja yenye inaweza kupa watu wa Bungoma ajira. Pia kuna rasilimali mingi iliyo katika kaunti ya Bungoma. Kama saizi kahawa ya kutoka Bungoma ni kahawa iliyo nzuri sana katika ulimwengu, kwa sababu it is called Arabica coffee, na hiyo kahawa ndiyo ina blend makahawa zingine zote ulimwenguni kote. SGR ilipokuja ilisemekana ya kwamba itoke Mombasa, ipite Nakuru, ipite Eldoret, ipite hapa Bungoma, ikienda Malaba kuelekea kule Kampala. So mimi naomba ya kwamba the original plan ya SGR irejeshwe, na katika huu muda wako huu ulete wamalizie hiyo train ya SGR, ili mizigo, ili maroli zenye ziko kwa barabara ziko nyingi, zinakosa accidents nyingi na kila kitu sometimes zinaanguka kwa barabara, alafu mali ya watu zinachukuliwa, wanabiashara wanateseka. Tunaomba ya kwamba SGR irudishwe kwa original plan na ipitie hapa Bungoma.